Leo tunazungumzia masuala ya sayansi. Mnafahamu vizuri kwamba serikali ilishafanya maamuzi kuhakikisha kwamba inaongeza nguvu kubwa katika mambo ya STEM, mambo ya sayansi, mambo ya teknolojia, mambo ya engineering. Na hilo mmeliona kupitia ujenzi wa shule maalum za wasichana za sayansi katika kila mkoa. Hilo mmeliona kupitia bodi ya mikopo, kuna upendeleo maalum kwa wanafunzi waliofaulu vizuri wanaosoma sayansi. Hilo mmeliona kupitia Samia Scholarship inayotolewa hapa nchini kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita waliofanya vizuri sana wakienda vyuo vikuu kwenda kusoma hisabati, tehama, sayansi asilia, uhandisi, elimu tiba, wanasomeshwa 100% na serikali katika utaratibu unaoitwa Samia Scholarship. Mnajua vile vile kwamba mwaka huu tumeanza kutekeleza maelekezo ya serikali ya rais wetu, na alitoa ahadi hiyo bungeni wakati anazindua bunge kwamba tutapeleka wa vijana wetu waliofanya vizuri kwenda kusoma katika masuala ya data science, akili unde na sayansi za namna hiyo, mambo kama cyber security, mambo ya kompyuta. Mnafahamu vile vile kwamba tayari tumeshapeleka wanafunzi 16 wako Johannesburg University, wameanza masomo kwa ufadhili ambao sisi tunauita Samia Scholarship Extended Artificial Intelligence, Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences. Na wanafunzi wengine 34 wataondoka kwenda Ireland mwezi wa 8 wa 9, ambao 32 wataenda kusoma chuo kinaitwa Limerick na wawili watasoma Dublin University College. Zaidi ya hapo tulishapanga utaratibu kwamba katika nafasi ya masters tutakuwa tunatoa vile vile ufadhili huu. Na kwa kuanzia tuliamua tutapeleka wanafunzi katika vyuo vikuu viwili hapa nchini. Chuo cha Nelson Mandela Arusha ambacho actually kinaitwa Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, na wengine tutapeleka kwenye kampasi ya Indian Institute of Technology, kampasi yake iko pale Zanzibar. Tuliamua kwamba tutakuwa tunawapeleka kule kwa sababu hivi vyuo vyote vimejipambanua katika masuala ya sayansi, na kile cha Zanzibar kwa kweli kinachukua wanafunzi wengi kutoka nje kwa sababu gharama yake ni kubwa, na tungependa Watanzania wenye uwezo waweze kwenda kusoma katika chuo hiki. Kwa madhali Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imewapa na majengo na kila kitu kuwavutia waje waweke kampasi hapa Tanzania upande wa Zanzibar, tuna wajibu sisi kuhakikisha kwamba tuna Watanzania wanapata fursa ya kwenda kusoma. Indian Institute of Science and Technology, Indian Institute of Technology ni kati ya university bora sana duniani, inashindana na MIT na university kama zile, na entrance ya kuingia katika taasisi hii kule India ni ushindani mkubwa sana. Sasa sisi tumeamua kwamba kutekeleza maelekezo ya rais wetu kwamba tutahakikisha kwamba tunatoa ufadhili kuwapeleka wanafunzi Zanzibar wakasome kule na wengine Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Kwa hiyo leo napenda tu kutangaza, wala majina hatutahangaika kuyasoma, lakini kutangaza kwamba ufadhili wa wanafunzi 10 umetolewa tayari na wanafunzi hao wamesharipoti pale Nelson Mandela, na juzi waziri mkuu aliwaona na alipiga nao picha. Wameanza masomo yao ya masters, na awamu ya pili tutapeleka tena wengine kule kampasi ya Zanzibar, tutapeleka 10 vile vile kwa ajili ya kusoma mambo haya ya data science, akili unde na kadhalika. Haya ni maeneo ambayo kwa kweli duniani nchi itakayobaki nyuma katika mambo haya itapata shida sana kuendana na mwenendo wa dunia huko tunakwenda. Sasa hivi dunia inaenda kwenye sayansi ya hali ya juu sana, kama ambavyo tunaona simu za mkononi zimekuja zimeshika kasi kubwa sana. Akili unde itakuja itafanya mambo mengi sana, yaani ni akili iliyoundwa itafanya mambo mengi, kuanzia mambo ya banking, mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya treni, kusafiri anga na kadhalika. Kwa hiyo kama nchi isipojijengea uwezo na kujenga watu wa kutosha kufanya shughuli kama hizi, tunaweza tukajikuta kwa kweli tu katika matatizo makubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aliona hili mapema na amesema tuanze kuandaa vijana na tusiwasomeshe ndani tu ya nchi, tuwapeleke nje. Sasa ninachotaka kusisitiza ni vitu viwili katika swala hili. Hawa wanafunzi wamekwenda wa masters. Taratibu hizi ili ziweze kuwa na mashiko ziweze kusaidia nchi, lazima tuchukue wale bora kati ya bora zaidi. Utaratibu ni kuchukua bora kati ya bora zaidi. Tumejengea utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunachuja vizuri. Kwenye masters pagumu kidogo katika kuchuja. Naamini tutaendelea kutengeneza mkakati mzuri zaidi kwa sababu watu wamaliza masters sehemu mbalimbali wanaomba. Kwenye degree ya kwanza ni rahisi kwa sababu wanamaliza mtihani wote, baraza la mtihani kwa pamoja, na tunapata matokeo yao, tunaweza tukaangalia wa kwanza mpaka wa mwisho. Hiyo haiwezi kutupa shida sana. Lakini tunapoenda katika masuala ya degree ya pili, watu wamesoma vyuo mbalimbali, unajaribu kuwalinganisha na kadhalika. Sasa hiki napenda niwapongeze sana Nelson Mandela na Vice Chancellor yuko hapa, kwa sababu wenyewe walitengeneza utaratibu. Baada ya kualika watu waombe fursa hii, waliwapa usaili, waliwaambia waandike nini wanataka kufanya, kwa nini wanafanya. Walitengenezea mkakati mzuri sana ambao sisi tulipokuja tukaangalia tukaridhika. Kwa hiyo tukasema jinsi ambavyo Nelson Mandela imewachagua tusiguse. Tutaendelea kutengeneza mkakati mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba tunachukua best of the best. Na tunataka utaratibu ambao hautatoa mwanya wa aina yoyote ya mtu kupenyeza bila ushindani. Mimi nafurahi sana. Juzi tulivyokuwa pale Arusha, waziri mkuu wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba alifika pale na akasema kati ya wanafunzi walioshinda anamfahamu mmoja. Yule alikuwa anasomeshwa na dada yake. Dada yake alikuwa ni house girl. Dada yake akawa yani huyo mtoto dada yake ndio alikuwa anamsomesha. Sasa akawa anapata shida kidogo kulipa kodi ya nyumba na kuweza kusoma na kumsomesha mtoto. Waziri mkuu akasema ngoja nitamsomesha huyo mtoto. Mtoto ametoka katika mazingira ya kawaida sana, labda sio ya kawaida, ya chini. Yule mtoto kasoma, yeye anasema form 4 alifanya vizuri sana. Afu alienda Pugu, sasa singependa nimtaje jina lakini nimeshataja shule. Alienda kule akapata A3 vizuri sana. Na wakati akiwa pale akachaguliwa kwenda Botswana. Akachaguliwa kwenda Botswana katika mambo ya hisabati kwa sababu alifanya vizuri sana katika hisabati. Akaenda kule. Sasa yeye mwenyewe waziri mkuu akasema nilifurahi. Nilisikia ameenda Johannesburg. Akatania akasema najua akirudi atasema nimetoka Joburg, sio Johannesburg. Kwa maana hiyo tunataka utaratibu huu, na kwa sababu unabeba jina la rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, uwe umenyoka kama rula. Taratibu za kuwachagua zinyooke, zisiyumbe wala zisipinde mahali popote. Kwa sababu kwanza ukiacha tu ni kwamba tunawatendea haki walipa kodi wa Tanzania ambao fedha zao ndio zinatumika kwenda kuwasomesha hao. Vile vile tunahakika kwamba hata mtoto wa mfugaji, mkulima atapata fursa ya kwenda kusoma, sio wale wa international schools tu ambao hata na wenyewe tunataka wakasome, lakini hatutaki vile vile tuweke kitu tutumie jina la Dr. Samia Suluhu Hassan halafu watu waanze kulalamika kuna kupindapinda. Kwa hiyo tumenyoosha kama rula. Ndio maana tuna kamati ya watu nje kabisa ya wizara na wenyewe tumewapa kazi ya kuangalia, na wala hatugharimu kitu, kwa sababu mara nyingi wanafanya mikutano yao online, wanatoa ushauri, na nitakutana nao tena nadhani karibuni na tutaipanga vizuri ile kamati ili iweze kutusaidia kusimamia haya masuala vizuri. Kwa la kwanza ni hilo. Hizi scholarship za masters utaomba, kwa Mtanzania utaomba, tangazo litatoka, utaomba. Utakapoomba kutakuwa na utaratibu ambao utafanyika, na ukitaka kujua kwa nini hujapata utaonyeshwa vizuri. Kwa undergraduate wale wamaliza form 6, hata usipoomba tunakutafuta. Yaani umefanya vizuri sana tunakutafuta, utapigiwa simu. Unaweza ukashangaa unapigiwa simu na waziri, uko wapi? Au katibu mkuu, tunakuhitaji bwana, tuongee na mzazi wako, tunataka tukupeleke ukasome. Alafu sasa ndio tunakuambia ukubali kuomba, kama ambavyo tumefanya katika wale 50. Sasa hilo ni jambo moja ambalo nilikuwa nasisitiza kwamba vigezo tutajaribu kuvizingatia na tutanyoosha kama rula. La pili, tutajitahidi sana sasa zile scholarship zote ambazo zimekuwa zikija hapa ambazo Watanzania walikuwa hawazichukui tuzisimamie, kuwaalika wale waliofanya vizuri, kuwaambia ombeni, tuwasaidie waombe. Tunapoteza fursa nyingi sana kwa sababu zikija, labda nchi moja imetoa scholarship, inatoa scholarship, lakini zikitangazwa watu wanaomba. Sisi hatujahimiza watu kwamba wewe mbona umefanya vizuri, kwa nini hujaomba, uende ukasome. Halafu matokeo yake hatujazi zile nafasi, tumekuwa hatujazi. Saudi Arabia Walituambia kabisa tuna nafasi 127 na Watanzania wanaenda hata hatujui ni wangapi, lakini wanatuambia hamchukui, na rais wetu ndio aliomba tupate nafasi za scholarship kama alivyoomba katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi kazi kubwa iliyopo ni scholarship zote, tutajitahidi sisi kuwaambia watu hawa vijana walifanya vizuri sana, ombeni. Kama ni masters, tutaenda vyuo vikuu vyetu vyote vya binafsi na vya serikali. Wale wahadhiri au matutorial assistant ambao hawana masters, hawana PhD, tutawaambia ombeni tuwasaidie. Sana huko kule wanachukua watu walio bora zaidi. Na kwa undergraduate tutafanya hivyo kwa scholarship zote. Na tutafanya mazungumzo, najua balozi wetu wa Ujerumani, balozi wa Tanzania nchini Ujerumani atakuja, tutaongea na balozi wa Hungary vile vile. Kuna nafasi za scholarship, tunaomba tujue ile pipeline vizuri ya kuchagua, tupeleke wale vijana walio bora zaidi na tuchague waende wakasome nini. Tulioangalia kule Ujerumani walikuwa wameacha kutoa zile scholarship za DAAD kwa sababu kuna hela kidogo tu tulikuwa tunatakiwa tuchangie, hatujachangia. Tunashukuru katibu mkuu mmehakiki ni shilingi milioni 100 na kitu, lakini tunapewa zaidi ya bilioni kusomesha watu. Kwa hiyo tumesema kwa sababu ni za kweli, tumalizane nao, tupeleke Ujerumani watu wakasoma, kwa sababu kule wameendelea vizuri sana katika masomo ya sayansi na teknolojia. Na la mwisho, waziri wetu mkuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba alihimiza tujaribu kualika wadau mbalimbali waunge mkono juhudi hizi. Kwa hiyo naomba nitoe kauli hii kwamba mabenki, migodi, mashirika mbalimbali ambayo yanapenda kuunga juhudi za rais wetu za kusomesha, tukae tuongee. Tutakuja kufanya mkutano tuongee, lakini ambao wako tayari kuja waje tuongee. Na wahakikishia kwamba sisi tutakavyogawa hizi nafasi, tutagawa kama nilivyosema, tutanyoosha. Kwa hata ukileta hela zako zitaenda mahali panapotakiwa. Mahali ambapo ni rahisi sana kuanza ni hawa wa masters. Hasa kusoma Nelson Mandela na Indian Institute of Technology iliyoko pale Zanzibar. Kwa hiyo tukiweza kupata mdau labda mgodi mmoja, shirika la madini likajitokeza au benki, au shirika la simu wakasema sisi tutaunga mkono Samia Scholarship Extended Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences, wakasema sisi tutachukua wanafunzi watano nini, tutaweza tukaongeza idadi kutoka 20 huenda tukapeleka hata watu 100, na tukifanya vile tutakuwa tunajenga capacity sana katika serikali. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wote tuongee, tujue cha kufanya, na sisi tuta organize, tutakuja, tutamwomba waziri mkuu wetu atakuwa mgeni rasmi, tutakutana na wadau, tutajaribu kuwaeleza vizuri utaratibu uliopo, kwa sababu wakati mwingine watu hawatoi kama hawana uhakika na utaratibu na vigezo ambavyo vinaeleweka. Wanapojua kwamba vigezo viko hivyo na wanufaika wanaweza kawa watu gani, wanaweza wakatoa. Lakini mtu mwingine anaweza akasema sisi tunataka tusomeshe wasichana, tuko tayari, tutawashindanisha wasichana tu na tutachukua the best of the best kwa wasichana, halafu tutawapeleka. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Tayari wanafunzi 10 wameripoti Nelson Mandela African Institute of Science and Technology pale Arusha, na tumewaona, mimi mwenyewe nimewaona, msalimiana nao, wamepiga picha na waziri wetu mkuu. Wengine 10 wataenda Indian Institute of Technology wakati selection procedure itakapokamilika, na selection yao kule ni ngumu, ni kali zaidi, lakini sisi tutahakikisha kwamba hizi brain the best wa Tanzania watakwenda kule. Ukisoma kule ni sawa na ile degree uliyopata Delhi kule au madrasa kule India, ambayo inaheshimika sana duniani, na makampuni ya technology duniani yanaajiri watu wengi waliotoka Indian Institute of Technology. Hilo vile vile nataka kuhakikisha kwamba tutatumia vigezo na tutanyosha kama rula, hatutayumba wala kupinda. Kwanza kwa sababu tutawatendea haki walipa kodi ambao tutasomesha walio bora zaidi. Tunajua kwamba tukichukua walio bora zaidi ni rahisi sana kuja kuisaidia nchi yetu kwa kasi zaidi, na vile vile scholarship hii linabeba jina la rais wetu, na hatusingependa kwa namna yoyote ile scholarship yenye jina kama ile ikawa na aina yoyote ya mawaa. Na mwisho kwamba tunaalika wadau washirikiana na sisi, serikali itaendelea kuweka fedha, lakini wadau wanaweza wakaja wakafanya CSR na namna nyingine mbalimbali, tukasonga mbele.